Wafanyabiashara wa samaki katika soko la Manyema Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro wameangua kilio mbele ya Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo wakilalamika kuondolewa katika soko la Pasua. Wakizungumza leo Jumatano Agosti 3, 2022 huku wakitokwa na machozi katika eneo la Old CCM ambako Katibu Mkuu alifika kuangalia mradi wa ujenzi wa nyumba za biashara za chama hicho. Wananchi hao wamedai kuwa wananyanyasika na kuteseka na bidhaa zao kwa kuwa soko walilotakiwa kwenda halifai kwa biashara.
Baba, tunateseka sisi hapa Moshi Kilimanjaro kwa sababu ya soko la Manyema, sisi tumefukuzwa pale. Kwetu tulikuwa tuko barabarani, tulikuwa katika eneo sahihi, lakini tukafanywa mambo ambayo hayana maana, tukafukuzwa bila sababu. Tunaomba msaada wako baba, tunateseka.
Eneo hilo linaweza likatengenezeka likawa la kisasa au hapafai kabisa?
Zikipatikana fedha, kama zitapatikana fedha, itatengenezwa vizuri, itajengwa soko la kisasa katika hilo eneo.
kwenye hilo eneo, Na hilo eneo linafaa kwa matumizi ya biashara.
Hilo eneo linafaa kwa matumizi ya biashara. Lakini kwa mazingira ya sasa halifai mpaka pale miundombinu ya pale Itakapotengenezwa.
Itakapotengenezwa. Linahitaji shilingi ngapi? Mmeshakaa mkurugenzi mkafikiria? Subirini, subirini.
Mheshimiwa, Bado hatujafanya hiyo budgeting.
Subirini.
Lakini tunachukua hilo tunafanya budgeting kujua kiasi kinachotakiwa.
Na kuachia hili jambo. Simamia ndani ya wiki moja. Wataalamu wafanye tathmini ya hilo eneo. Kama linafaa kwa ajili ya biashara, wachore michoro tupate gharama ya hilo eneo kwa ajili ya kulijenga soko. Mimi ninategemea baada ya wiki moja wataalamu wako ambao najua wana uwezo huo wakituletea kupitia wewe mwenyewe, sisi tutasaidia kusukuma hiyo fedha ya kujenga soko hapo hapo ifike. Lakini mkinihakikishia kwamba hapo panafaa kwa ajili ya biashara, kama hapafai ni jambo lingine, na nihakikishia panafaa kwa ajili ya biashara, si ndio? Basi niachieni, waache wachore.